Vijana nchini Kenya almaarufu Gen Z wamepanga kufanya maandamano kubwa zaidi jijini Nairobi siku ya Alhamisi tarehe 18 mwaka huu. Kulingana na taarifa na mabango yanayosambazwa katika mitandao ya kijamii, vijana wamehamasishana kukutana katika bustani la Uhuru jijini Nairobi. Kulingana na bango hilo lenye kauli mbiu Vamia Uhuru Park, vijana wanaombwa kubeba vifaa vya kujikinga, chakula, maji, kuvalia nguo za kuleta joto, blanketi na vifaa vya huduma ya kwanza. Maandamano hayo ya kesho, kama ilivyonakiliwa kwenye bango hilo, ni kulaani ukatili wa polisi ambapo baadhi ya waandamanaji wameuawa.
Of course, the people are in the street to exercise their right to demonstrate. But of course, as you've seen, our rogue police have used excessive force in dealing with the peaceful demonstrators. Now, we have a lot of young people who are now nursing injuries at the makeshift hospital that we have here.
Vijana zaidi ya milioni 5 kutoka maeneo tofauti hususan jijini Nairobi na viunga vyake wameombwa kufika katika bustani la Uhuru Park. Baada ya mkutano mfupi, kundi hilo limeapa kufanya maandamano ya lazima hadi katika ikulu ya Nairobi, wakisisitiza lazima Rais William Ruto aondoke madarakani. Kevin Sewe, Mwanzo TV.